Kwamba nendeni mkalitumikie taifa, tunawasubiri kwa hamu kubwa. Jambo jingine muhimu kuwa daima zingatieni weledi, uadilifu, uaminifu na utoaji wa taaluma katika kutekeleza majukumu yenu. Mnapaswa kuondoka hapa na dhana ya kwenda kutengeneza ajira, na mtahitaji pia kushiriki katika shughuli za maendeleo popote mtakapokuwa. Tunaamini mmepata elimu nzuri ambayo mnaweza kuitumia popote, iwe katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, Afrika na hata nje ya bara letu la Afrika. Aidha, napenda pia kuwakumbusha wahitimu wetu wa leo kwamba Dodoma sasa ni jiji na makao makuu ya serikali. Hivyo mtumie elimu yenu vizuri katika kubaini na kutumia fursa mbalimbali zinazoendelea kujitokeza kote nchini, ikiwemo na hapa makao makuu ya serikali. Vile vile niwakumbushe kuwa elimu haina mwisho, hivyo endeleeni kujielimisha na kujiendeleza zaidi katika fani mbalimbali. Nina imani kwamba wahitimu ambao mnamaliza hapa kupitia sekta ya elimu, tunazo bado nafasi za kusheneza wanafunzi wetu huko kwenye shule za sekondari. Ninayo pia imani kwamba juhudi hizi za serikali kuinua ubora wa elimu zitaleta ongezeko kubwa la wanafunzi hususani kutoka kidato cha sita wenye sifa za kuendelea na elimu ya chuo kikuu. Kwa lugha nyingine ni kwamba Watanzania wengi zaidi wanahitaji nafasi ya kupata elimu ya juu, na kwa msingi huo nanyi endeleeni kuongeza uwezo wenu wa kudahili wanafunzi wengi zaidi kadiri itakavyoruhusu, nasi serikali tumetoa fursa hiyo kwenu kudahili wanafunzi zaidi.